Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala hapa.
Mm.
Kajala ameposti hii picha kwenye akaunti yake Instagram ambayo inaonyesha ni watoto ambao ni wa hali ya chini, maisha ya kawaida, maisha yetu sisi wa Tanzania, sisi ambao kidogo maisha low class, low class,
Maisha yetu sisi. Mm. Yaani watu wa Tanzania milioni 40 au milioni 50, wale milioni 10 kidogo ndo aga matajiri. Sisi ambao tuko milioni 50 pale hapo tulio wengi.
sio kwenye milioni 40
Milioni matajiri ni wachache.
alafu milioni 20 ile
Matajiri ni wachache sana. Mpaka hata milioni 5 tu yani inawatosha. Sisi ambao walokini wengi sana, tupo wengi sana. Kwa tuko kwenye milioni 55 hivi au 50.
kwenye maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida, ni maisha yetu yale ya kawaida ndio wengi sana kuliko hawa kidogo ambao maisha yako fresh.
Okay.
Mm.
Sasa Kajala bwana akiwa huko nchini Dubai akaendelea kula bata la hapa na pale, ameposti hii picha hawa watoto akiwa anatabasamu kweli kweli, na akaja pia akaambatanisha na ujumbe fulani hivi ambao unasema kwamba hatupendezi kama wao, lakini tuna furaha kuzidi wao.
Mm. Mm. Hatupendezi kama wao kisura, kitabia, kimatendo, lakini sisi tuna furaha kuliko wao.
Tuna furaha kuliko wakina nani sasa?
Watu wanaowaongea wana Insta. So unajua wana Insta wanawaongea yani kana kwamba yani wao ambao wanawaambia kwamba Kajala tabia hizo hivi na hivi na hivi, kwa sababu tu labda yeye anajulikana sana, anakuja anaonekana tabia ana tabia chafu, ana tabia mbaya, ana matendo mabaya, unaona? Kwa hiyo anaongewa mpaka inaonekana ni yeye yani sio mzuri kuliko wale, yani wanaoongea wenyewe ni wazuri kuliko wao, kuliko akina Kajala wenyewe. Sisi yani Kajala ana tabia za hivi na hivi, lakini wenyewe wana furaha na maisha yao hayo ambao tunaona kwamba wao ni wabaya, wanafurahi, wanaenjoy. Kwa mimi nilivyoelewa. Nilivyoelewa ujumbe.
Hebu tafasiri tena, sijakupata vizuri.
Wewe ulikuwa wapi kipindi naongea? Kipindi naongea ulikuwa wapi? Yaani anasema kwamba hatupendezi kama wao, lakini tuna furaha kuliko wao.
Lakini tuna furaha wao.
Ni kwamba unajua nimesema kwamba hivi wana Instagram asivyo wamemwataki sana ni Kajala. Wanamuongea kwamba Kajala ana tabia mbaya, Kajala ana malezi mabaya. Kwa hapo anasema hatupendezi, huenda ni kitabia au kisura au kimuonekano, kimavazi nini, lakini sisi tuna furaha kuliko wao. Umeona? Labda tabia.
Sio kwamba hatupendezi, labda kwamba hatupendezi kama wao kimavazi, hatupendezi kama wao labda kichakula, hatupati chakula kizuri kama chenu.
Kitabia. Hata kitabia, hatupendezi yani maana si unajua si bwana
Kitabia manake, kama kitabia manake tuseme sema hatupendezi kama nyie kitabia, kitabia hatupendezi kama nyie manake kupendeza kitabia manake sio kuwa na tabia nzuri au?
Si ndio hivyo?
Sasa manake hawana tabia nzuri wake na Kajala.
Yaani kwa sababu hapo haja specify kwamba hajaenda moja kwa moja kwamba hatupendezi katika ingo ipi. Hatupendezi kama wao
Ukiangalia watoto manake unapata jibu kwamba hawapendezi kimuonekano, lakini yani manake wao ni low, yani wana maisha ya chini lakini wana furaha kubwa.
kimuonekano. Okay? Kuliko watu wengine ambao wana
Yani wao wana maisha ya chini yani ila wana furaha kubwa kuliko wale wenye maisha ya juu lakini hawana furaha na maisha yao.
kwa sio kwamba picha inaendana na maneno.
Picha inaenda na maneno kabisa sana kwa sababu
Inaendana na maneno. Kwa mfano hapa, kwa mfano kuna swali inakuwa linatembea kwamba hivi. Mtafasiri Kajala kwa ujumla na Paula. Yaani kwamba muelezee nani Kajala na Paula. Unamuelezeaje?
Kajala na Paula
Muelezee Kajala na Paula, yani yeye na mtoto wake.
kutokana na nini sasa?
Yaani kwa unavyoona tu hapa picha pap pap, kwa picha hapa ya Kajala na unavyojua, yani yeye unaambiwa muelezee na nini.
Kutokana na unavyowajua
Kuna watu wataanza kuelezea, kwa mfano labda hilo ndio swali. Muelezee Paula na Kajala. Kila mtu ataelezea kivyake pale. Kajala ana tabia hii, Kajala yuko hivi na hivi. Kuna mtu pale atamchafua, kuna mtu yani kulingana tu yani zile picha maneno ambayo anasikia ya Paula na nani na Kajala.
na Kajala.
Ataandika kulingana na jinsi Paula anasikia yuko hivi na hivi, Kajala yuko hivi na hivi. Kuna mtu atamchafua, kuna mwingine atamsifia, kuna kila mtu ataongea kivyake. Kwa hiyo wale wanaomchafua sasa wenyewe ukimchafua mtu maana yake wewe unaonekana wewe ni msafi kuliko yeye. Kwa maana yake ana tabia ambayo wewe ni tabia zako ni njema, ni nzuri. Kwa maana yake yeye, lakini licha hata kama unamchafua yule mtu, lakini maisha yake ni mazuri, anaendelea tu, anaenjoy maisha yao, ana furaha, kila kitu anachokiona kwake ni kibaya, mnachokiona kwake ni yeye ni kibaya, lakini yeye anafurahi, anaenjoy maisha yake.
Kwamba hapo kidogo nimekupata kwa mbali kwamba kile kitu ambacho unakiona kwake hakifai, yeye kwake kinafana, maisha mengine yanaendelea.
Kinafaa na maisha yanaendelea, yani kwake ni ana formula yake ya maisha, yani yeye utamuona yuko hivi.
Kwa kila mmoja manake ana formula yake ya maisha, kwamba mchafu kwako, kwake ni msafi na maisha mengine Kitabia.
Maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kitabia.
Kwamba hapa tuchukulie huu mfano wa hawa watoto wanaonekana labda hawajaoga, wachafu na nini, au sio?
Hawajaoga, wachafu nini ya.
Tuseme kwamba tabia zao ndo wana Instagram wanazichukulia hivyo.
Ya kwamba yani wao ni wachafu.
Kwamba wao ni wachafu lakini wana furaha,
Ni wachafu, wana furaha kuliko hata nyie ambao mnaojiona nyie ni wasafi.
ni wasafi.
Ndio hivyo. Au unasemaje? Watoto wana enjoy,
Ya watoto na siku zote nasikiaga bwana kwamba watu wenye maisha kawaida wanakuwa na furaha sana.
wana furaha sana kuliko wale watu ambao matajiri ambao yani kwanza ukuta kwanza unaishi bila msongo wa mawazo, unaishi bila yani wewe yani kile unachokipata kwako ni fresh.
Matajiri.
Ukipata leo ukala, nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimekula. Maisha ni burudani. Unajua kuonaga watoto wale sisi ambao tumekuwa maisha yetu ambayo ya chini. Huko una enjoy tu yani watoto, unajua watoto matajiri wanatuoneaga hadi gere sisi. Wanashinda getini, rudi ndani. Sisi tuko tunakimbia huko barabarani, wapi na gongo na basketi, kimbia rudi. Hivyo maisha yanaendelea, lakini mtoto atajia anatamani, na mimi natamani kuishi maisha kama ya wale, lakini huwezi. Sisi tuna enjoy. Nyie ni wasafi, sisi si wasafi, lakini tuna enjoy kuliko nyie. Maisha ni burudani. Kwa ndio hivyo aga maisha bana, sisi maisha yetu ya chini tushagazoea. Kwa watu wanaomchafua Kajala, wanaofanyeje, yeye anasema ni fresh, tuna enjoy. Wanakula burudani.
Hapo mwanangu umepatia.
Unajua ni sana ule ujumbe wa nani Paula ambao tumetoka kusoma, alikuwa ameweka Insta story kwamba alikuwa amesema, alikuwa ameandikaje ule ujumbe ambao Insta story yake
Kwenye Insta story yake kwamba mnijaji vyovyote mtakavyo.
mtakavyo ya
Lakini hakuniathiri kwa aina yoyote ile.
kwa aina yoyote ya
So anasema ukosefu wa usalama ni ugonjwa, yani wewe kuumizwa na mtu fulani, anasema ni ugonjwa mkubwa sana, so pona haraka.
unachokifanya na anakutakia upone haraka. Kwa hiyo ni sawa zile zile kwamba yani mnavyowatafasiri hivyo, yani wenyewe fresh, nyinyi ni wasafi, lakini sisi maisha tuna enjoy, tunakula bata. Nyie mjifanye mko wasafi, mko fresh, hamna yani hamna tatizo lolote, si inaonekana
Ndio anasema kwamba cheers to the good life.
maisha endelee, tunakula bata sisi. Kwa ndio hivyo bana, watu wanajibu indirect, lakini wanakuwa wanamaanisha. Kwa sababu sasa kama jumbe anaweza kuwa anaandika jumbe ambayo kidogo haihusiani, haina maana, afu haihusiani na kilichopo sasa hivi.
Ambao hauna maana kwamba au haihusiani na kitu ambacho kipo
Kwa hiyo Kajala mtu mzima. Wanamuongea sana, watu wanaongea wanasema hana akili, si nini, malezi gani, wewe wapi na wapi umeenda fresh.
fresh, ila yeye ana furaha.
Nye endeleeni tu kuniongea, lakini mimi na furaha kuliko hata nyie.
Ukiwa star wa nani nchi yote inakuwa ni wazazi wako, nchi yote inakuwa ni washauri wako, nchi yote inakuwa ni baba zako, nchi yote inakuwa kaka zako, nchi yote inakuwa ni dada zako, nchi yote inakuwa ni wadogo zako, nchi yote inakuwa ni bibi zako, nchi yote inakuwa ustani mzigo
Kaka zako nini? Ustani mzigo, ustani mzigo sana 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 sana. Kwa hiyo unakutana changamoto nyingi mno, kutukanwa nini, na Uncle Shamte na Malaga anasema kumbe vitu tumekosea nini walimwengu?
sana sana.
Kila tukifanya tumekosea nini?
Anachanganyikiwa.
Mbona tunachokifanya hata yani haina maana, mbona watu wananitukana? Kwa hiyo ndio hivyo bana, ustani ndio changamoto zake hizo.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.